Nilitoka chumbani naelekea sebuleni. Kufika pale sebuleni kulikuwa na chai yangu nimebakiza asubuhi pale juu ya kabati, niichukue ninywe. Kabla sijakaribia kabati nikakuta napigwa. Dakika 0 nikadondoka chini, kishindo kabisa, nikaanguka hadi chini. Nikawa nashangaa hiki nini? Nikainua kichwa changu juu nikakuta damu ilivyofura, yani hamna dalili yoyote. Nikasema hiki kitu gani? Sasa ninaposhangaa nikakuta nimeoga damu mwili mzima, nimelala pale chini. Sasa nikasema hiki kitu gani? Hii ni risasi. Nashangaa mimi niko peke yangu. Basi nikaambia Mungu, naomba uniamshe hapa niamke niweze kufungua mlango nitoke nje, wenzangu wanione. Vinginevyo mimi nitakufa hapa, niko peke yangu. Kitu nilichoshangaa mkono hauinuki huu, umelala tu chini na huu mguu pia hauinuki, vyote vimelala chini. Lakini huku mguu wa kulia huu na mkono wa kulia pia hivi vizima kabisa. Sasa nikasema hiki kitu gani? Basi Mungu akanisaidia nikauokota huu mkono na mkono huu nikaja nikauficha kwa pani. Nikaanza kukukuruka sasa, nataka kujitahidi kuinuka. Sasa huu mguu kama gongo ulivyoganda na nini ganzi.
Tulikuwepo nyumbani mimi na familia yangu. Ilipofika mida ya saa 6, mume wangu alikuwa tuko sebuleni na watoto, mume anacheza na watoto. Baadaye nilikuwa naandaa chakula kwa ajili ya chakula cha mchana. Mume wangu akasema rudi, nimekuona hujatoka nje, akatoka nje ya nyumba. Nikamwambia lakini naandaa chakula, akaniambia sasa kikiiva, si niko tu hapa nje. Basi chakula kilivyoiva, nampigia simu ili arudi, simu napiga haipokelezeki tena, yaani ndani ya nusu saa, mida saa 6 hadi saa 6:30 kapiga simu kama mara 8. Baadaye wakapokea kijana mmoja ambao ni hao marafiki zake hapo kwenye kijiwe, akaniambia shemeji, njoo bro, kapigwa risasi ya tumbo. Basi ile katika kutaharuki nikatoka nikaenda, nikamwambia yuko wapi? Au alienda kule barabarani Morogoro Road? Akaniambia hapana, tupo tu hapa mtaani hapa nje. Kweli nilivyoenda kufika pale wakaniambia amepigwa risasi hapa, tumemsogeza hapo, tulikuwa tunampa huduma. Kweli nilipofika wamempa huduma ya kwanza, wamewekea pamba na plasta, lakini nikakuta mume wangu asensi, yani chochote, kalala tu chini. Wakaniambia lakini mwaishe hospitali huyu hajafa. Nikamwambia anapeleka na nini na hali kumetulia hivi, hakuna bodaboda, hakuna gari, hakuna nini. Basi kila bodaboda tunayosimamisha isimame, bajaji wanasema tunapita, tunapita wapi? Akatokea rafiki yake mmoja au marafiki zake wakasema ngoja nichukue bodaboda tuangalie kama tunaweza kufika hospitali.
Kwa sababu mimi nilipotoka nikiwa nimetaharuki, naambia au alienda kule Morogoro Road nilipokuwa nasikia mabomu. Akasema hapana shemeji, usimlaumu bro, sisi tulikuwa tumesimama tu hapa. Imekuja defender ikaanza na inanoa mbele ikafyatua risasi ovyo. Kwa hiyo bahati mbaya ikampata bro ya tumbo, usimlaumu, hapo Morogoro Road. Ndio hivyo tu.
Kwa hiyo lengo kubwa la hii tume ni kupata ukweli, kupata ukweli kuhusu athari ya vifo, kupata ukweli kuhusu majeraha, kupata ukweli kuhusu athari za kiuchumi, za kijamii. Na hizo ukweli huwa huwezi kupata kwenye mitandao ya kijamii. Sasa ndio kwa busara yake Mheshimiwa Rais akaona atumie sheria ambayo inampa mamlaka sasa ya kupata taarifa ndani ya muda mfupi, siku 90.